Kwa hiyo leo nataka nizungumzie kuhusiana na chanjo. Kabla ya yote, watu wale ambao walikuwa hawajui kabisa sababu ya makinikia COVID, kitu gani ambacho kilisababisha itokee ni mifuko ya jamii. Kama hamjaelewa, mifuko ya jamii ni sasa na hizi PSSF au NSSF. Mifuko ya jamii ya nchi nyingi za Ulaya ilielemewa. Kwa hiyo wakawa wanataka njia ambayo ya kuwapunguza wazee, kwa sababu wenzetu uzuri wao wazee wao wanaishi sana kuliko sisi. Kilichokuja kutokea sorry. Kilichokuja kutokea ni kwamba watu wengi katika kila nchi nyingi ambazo hizo zilizoendelea. Kwa mfano Ufaransa, watu wakagoma, walikuwa wanataka kubadilisha ile mifumo kwa sababu mifumo ya hifadhi za jamii imeelemewa. Ufaransa wakagoma, na mnajua maandamano ya vizibao vya njano, watu walifanya vurugu kubwa sana kwa sababu ya system ya pension fund kuirekebisha. Ugiriki ilifilisika, wakaambiwa waibadilishe ile system yao, kwa wazee wapunguziwe kwanza kile kiwango ambacho wanapewa cha kustaafu, au vile vile waweze kuongeza umri wa kustaafu kutoka miaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo katika hivyo vitu vyote hivyo, nchi nyingi sana ziligoma, yaani wananchi wake. Lakini ukiangalia system ya pension fund ilikuwa inafeli. Kwa kilichotokea ni nini? Ndio kasababisha itokee hii haya makinikia COVID. Kwa hiyo kitu kilichotokea ndio iko kilisababisha makinikia yawepo, lakini ukweli wowote ambao upo ni kuhusiana na hayo mambo ambayo yapo. Kwa hiyo hiyo ni theory yangu, inawezekana ikawa tofauti na wengine, lakini that's my theory. Ugonjwa umeona umewateketeza watu wengi sana na bado kuna baadhi ya watu inawaathiri, lakini hiyo that is my theory. Hiyo ni theory yangu mimi. Kwa hiyo kitu kilichotokea nini? Baada ya hapo tunakuja kutafuta dawa sasa. Dawa ikashindikana. Kwa hiyo tunataka nini? Tunataka chanjo. Guys, katika hali ya kawaida, kuweni makini. Katika hali ya kawaida guys, wazungu siku zote hawawezi kujua wenyewe. Yaani inabidi nimuelewe. Chanjo ndio ile mwanzoni kwa kuwa ni trial na nini na nini, lakini still wazungu hawawezi kujua wenyewe. Yaani iko kitu inabidi muweke kichwani. Kwa hiyo kama chanjo ikija, wewe nenda kachome tu. Madhara ni madogo kulinganisha na faida. Kwa sababu jifikiri kama India saizi watu wanavyokufa, Chile watu wanavyokufa, Brazil watu wanavyokufa. Watu wanatamani hiyo chanjo wawe nayo. Mimi nimeumwa makinikia, najua hali niliyoipitia. Uzuri mi dawa naijua, kwa hiyo lakini hata kama unayo dawa, ile kashikashi unayopata, yani mpaka unasema kweli hii kitu ni noma. Kwanza unaumwa muda mrefu, yani unaumwa karibu almost 2 weeks, kuanzia wiki 2 kwenda mbele. Kingine inakera yani. Mnajua ninachokiongelea. Kwa mtu wote aliyeumwa makinikia, ukimwambia vipi chanjo utachoma au utochoma, atakwambia kabisa nachoma. Kwa nini? Kwa sababu anajua inavyosumbua. Kwa sababu sio mafua ya kawaida, sio ugonjwa wa kawaida. Unakaa muda mrefu mwilini, hautoki, unakera. Hata kama hutopata ile aido kukubana, lakini inakera. Kwa hiyo guys, inabidi tuelewane. Wazungu ndio najua kuna watu wengi mtakuwa tofauti na mimi, lakini chanjo ni muhimu. Maana ya chanjo ni nini? Maana ya chanjo ni kuzuia ule ugonjwa kabla hajakupata. Dawa ni dawa maana yake ni inakutibu wewe ugonjwa uliokuwa nao, kwamba unaumwa afu unatibiwa, lakini chanjo inazuia ule ugonjwa kabla ya kuja, kwa sababu maana halisi ya chanjo wewe unawekwa tu vile virusi. Kwa hiyo vile virusi vya nje haviwezi kuja kuathiri. Kuna mechanism mfano wanaifanya wenyewe wanajua, ambayo ukipigwa ile chanjo inakuwa. Lakini ukiangalia nchi nyingi sana, China imetengeneza chanjo zake karibia watu wake wote saizi. Saizi China ipo free of corona, watu wote wamepigwa chanjo. Haya, ukija Marekani ndio usiseme, yaani umejitengenezea chanjo kama cocktail vile, unachagua unaoitaka. Watu saizi wanatembea tu bila maski. Ukienda Uingereza ndio usiseme tena, mpaka saizi wanaringa, wanasema chanjo iliyotoka mtu aliyechoma chanjo ya India haruhusiwi kuingia Uingereza. Why? Kwa sababu wanajua Afrika, nchi za Afrika chanjo zetu nyingi tunatoa India ambazo ni kwa bei rahisi, so kwao huko nani Uingereza. Kwa hiyo saizi wao wanaanza kutuchezea sisi. Kwa sababu gani? Sababu kubwa wameona manufaa ya iko kitu, wanakuja kuchezea sisi. Guys, chanjo msinani mtakuja. Kwa hiyo Wao wameshaona manufaa yake. Ndiyo, baadhi ya watu wamepata madhara, wamefariki nini, still hiyo inatokea kwenye kitu chochote kile ambacho ni kipya, lakini manufaa yake ni makubwa. Kuna ile nini Sputnik, ile chanjo ya Urusi. Umeona Urusi wamechukua chanjo yao wenyewe, ndio watu wanasema ni nzuri, still mnaona watu wamechukua chanjo yao na watu wamechoma, maisha yanaendelea. Kwa hizi zingine saizi zilizokuwepo ni siasa, lakini jamani, msidanganyike kwamba eti chanjo ni mbaya. Chanjo ni nzuri, tuchanjeni. It doesn't matter, lakini sio lazima kama rais anavyosema. Sio lazima. Ukitaka nenda kachome, usipotaka usichome. Hata Marekani watu wengine hawajachoma mpaka leo wana nini? Na wengine watu wanakufa kwa sababu ya uzembe kama huo. Na tukijiangalia tuna chanjo ngapi ambazo tumechoma? Nyingi sana. Kwa hiyo it doesn't make sense kwamba kwa nini tusichome. Ni sasa na leo hii mtu akisema bwana kuna chanjo ya ukimwi imetoka, utaenda kuchoma chanjo ya ukimwi? Kwa nini ukimbilie kwenda kuchoma chanjo ya ukimwi afu chanjo ya corona usiende kuichukua? Kwa hiyo chanjo ni nzuri jamani, tusipotoshwe na watu wowote wale. Kwa sababu mpaka leo hii Afrika yenyewe tunalilia tupate chanjo. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba wenzetu wameshaona ile chanjo na umuhimu wake. Kwa hiyo imekuwa ni deal, imekuwa ni business. Saidi ya hiyo kitu nitakuja kuizungumzia baadaye, lakini kwa sasa ni iko kitu kikubwa ambacho nakizungumzia guys. Chanjo ikiwepo, tuende tukachome, tuepukane na ugonjwa. Mimi naumwa, nipo wiki yangu ya pili saizi na naendelea vizuri kwa sababu dawa naijua ambayo inanisaidia. Kama mnavyosikia kifua hiki kinavyokuwa ndio kinaishaishia. Kwa guys, have a nice day, lakini kuweni makini. Hii ni elimu ambayo nimeitoa kwenu nyinyi pia. Chanjo ni muhimu. Chanjo ya makinikia ni muhimu. It doesn't matter tutapata chanjo gani, lakini chanjo ni muhimu. Watu wengi sana wameathirika, watu wengi sana wamekufa. Dawa ipo, lakini ndio hivyo. This is business, wameipiga chini, watu hawajaitambua ili mradi wa chanjo, which is good. Lakini guys, kuweni makini sana, tuchome chanjo. Ikija mimi naipromote moja kwa moja. Why? Kwa sababu najua kitu kilichosababisha corona iwepo ni hiyo. Watu wameshafariki, wale ambao walikuwa wanahitaji, idadi wameshaipunguza kwenye ile mifuko ya jamii, kwa saizi kidogo afadhali. Inamaanisha wameshapata ile namba yao. Kwa hakuna haja tena ya kuua watu wengine wakati.